Nitendea kwa ajili ya mwanangu. Mwanangu alikuwa anasumbuliwa na damu. Huyu tulilazwa Muhimbili, maana alizaliwa njiti wakiwa wawili, wote wa kiume. Tulilazwa Muhimbili, alikuwa anasumbuliwa na damu mpaka yule mwenzie akaondoka na damu 6.12. Basi tukaendelea kukaa Muhimbili miezi miwili, tangia mwezi wa 11 mpaka mwezi wa 12. Tukaja tukaruhusiwa kwenda nyumbani. Kabla hajaruhusiwa, huyu akapimwa tena HB ambayo ni damu. Daktari akasema siwezi kumruhusu huyu kwa HB aliyokuwa nayo. Alikuwa na HB 8, akaongezewa chupa moja. Tukalala tena siku 3. Baada ya hapo tukarudishwa nyumbani. Tatizo la damu likawa linaendelea kumsumbua mpaka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka jana, tunaenda check up ya kawaida Mwananyamala. Anapimwa HB akawa na HB 4, haina pointi yoyote wala nini. Madokta wakanikatalia, wakaniambia hapana, naomba nimuongezee mtoto damu chupa moja. Kaambia sawa. Tukaingia hodini. Tufika hodini, dokta akasema hapana, ninaomba nimpime mwenyewe HB. Nikaambia sawa. Cha kushangaza majibu HB inakuja HB ana 8. Ile HB ya saa 10 ilikuwa ni 4. Basi wakawa wanabishana waongeze au nimruhusu tu aende. Akasema hapana, tunaomba tu tumuongeze. Basi tukaendelea kukaa pale. Ile saa 2 damu ikaletwa. Ilivyoleta mishipa ilikuwa haionekani. Kila akimtoboa mishipa haiji, kila akifanya hivi haiji. Basi wakasema basi laleni mpaka asubuhi. Dokta akasema hapana. Akaja dokta mwingine akamvua nguo, akamtoa mshipa huku pembeni. Naye pia ilikuja baadaye ikakata. Basi tukaamua tulale mpaka asubuhi. Tulipofika asubuhi, na ile damu sheria kwamba ikifika masaa 24 damu haifanyi kazi, itakiwa irudishwe maabara. Basi ile damu ikarudishwa maabara, tukabaki mpaka ile asubuhi. Tulipofika asubuhi saa 11 tukakuja kuamshwa, tunapelekwa emergency kwa dokta ambaye yuko theater. Akamuomba dokta, akasema hapana, siwezi mimi kumtoa mtoto damu, ni wakati na kazi zangu zingine za ziada. Basi nesi akanirudisha udini. Nikasema ee Mungu, tenda muujiza wako, mbona unanifanyia hivi? Basi nikabaki pale. Ikafika saa 2, mtoto mpaka saa 2 hajawekewa damu. Akaja dokta mmoja akaniambia twende. Tukaenda kule kwa dokta wa watoto, akamtoa mshipa, akatoa kwenye mshipa hapa kichwa hapa pembeni hapa. Bahati nzuri mshipa ukafanyaje? Ukapatikana. Nikasema asante Mungu. Basi damu akawa imewekewa damu kuanzia ile saa 2 mpaka saa 8. Malizapo damu ilivyoisha, nikasema asante Mungu. Basi tukarudi zetu nyumbani. Tuliporudi nyumbani, namshukuru Mungu, tarehe 12 mwezi huu ilikuwa ni check up ya huyu. Nikaenda Mwananyamala kumpima HB. Sasa hivi ndio nilikuja hapa alikuwa na HB 4.
Kabla ya hapo ulikuja hapa, si ndio? Ulikuja lini?
Be mwaka jana.
Ulikuja lini? Mwaka jana.
Ndio.
Nikakuombea, si ndio?
Ndio.
Yeah. Mikono ya mtoto ilikuwa ni meupe ukiangalia, si ndio?
Ukiwa tena mtoto kumwangalia mtoto mikononi ni meupe pe.
Baada ya maombezi.
Baada ya maombezi mikono ikawa ya pinki, ambayo ni damu ipo nyingi, inaonyesha damu nyingi.
Baada ya maombezi.
Baada ya maombezi.
Aha.
Basi nilipoenda kule ilikuwa mwezi wa kwanza, nikaambiwa nirudi tena Muhimbili. Akawa madini chuma yalishuka. Madini chuma akishuka damu pia inashuka. Ilikuwa ina damu 9. Basi nikaandika tena tarehe ya kurudi, tarehe 2 mwezi wa pili. Nikaenda check up Mwananyamala. Nilifika Mwananyamala nikapima hiyo full body picha, majibu yamekuja, namshukuru Mungu ana damu 12.6.
Pigie Yesu makofi ya sifa na shangwe. Shangilie Bwana kwa makofi ya sifa na shangwe. Haleluya.
Kilo jamani, yaani ilikuwa ni yaani meupe pe, nikasema ye Mungu. Na damu ya kuongezewa, mnajua damu ya kuongezewa sio nzuri kwa mtoto, maana inakuja inamsumbua pia nayo. Hii ni mara ya tatu anaongezewa damu. Nikasema nimekanyaga kanisani hapa, nikasema he Mungu, hii ni mwaka wake wa mwisho kuongezewa damu. Sitaki tena kuongezewa damu ya kibali, itaongezewa damu ya Yesu.
Haleluya. Haleluya. Pigie Yesu makofi ya sifa. Shangilie Bwana kwa ushuhuda wenye nguvu. Pigie Yesu makofi. Haleluya. Kwa hiyo sasa hivi una amani.
Nina amani, damu imerejea.
Damu imerejea baada ya